Asante tena wanaukuu wa Mwafrika, asante tena basi wababe wa kivita, asante tena the world great history kwa taarifa na maarifa mbalimbali ambayo tumekuwa tukitoa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaepukana na maisha ya michongo michongo, basi tunaishi maisha halisi zaidi. Na ndio maana hapo mwanzo kabisa nilisema wazi ya kwamba taifa ambalo mpaka sasa linatawala dunia sasa hivi, dunia inatawaliwa iko chini ya Urusi. Watu wengi wakasema, oh, Mpoki wewe unaongea mambo gani? Kuna mmoja anasema kwani Urusi ana pesa kuliko Marekani? Nimesema wazi kwamba taifa ambalo mpaka sasa hivi basi linaongoza dunia, basi hivi ninavyoongea kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 na tunaelekea mwaka mpya 2023 na kuendelea, japo katika historia ya Mwafrika sherehe za mwaka mpya hizi ni sherehe za kipagani. Sherehe za mwaka mpya ni sherehe za manyang'au. Hizi sherehe si mwaka mpya, ni sherehe za huko za wazungu, ya kwamba walikuwa wanamsherehekea mtu mmoja anaitwa Mungu wao wa zamani. Huyu alikuwa anaitwa Janusi. Katika historia ya zamani hapo kale, watu wengi hawafahamu ya kwamba sherehe nyingi ni zimeasisiwa huko, na sherehe nyingi asili yake hazikuwa sherehe za kimungu, zilikuwa sherehe za kiimani, za kipagani. Mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, kipindi ambapo viumbe kutoka sehemu zingine tofauti tofauti duniani basi hushuka hukutana na binadamu. Walikuwa wanamsherehekea mungu wao mmoja anaitwa Janusi. Miaka mingi sana huko ni sherehe za Kirumi. Basi kila ilipofika mwezi wa kwanza, Warumi wa zamani wa kale walikuwa wanamsherehekea mungu wao mmoja anaitwa Janusi. Na neno Januari, watu wengi wamfahamu neno Januari ni neno ambalo linatokana na mungu wa Kirumi aliyefahamika kama Janusi. Janusi, Januari. Ndio maana sherehe hizi ambayo ni inaitwa sherehe ya mwaka mpya ni sherehe ambayo inasherekewa mwezi wa kwanza, na kwamba mwezi Januari, na neno Januari kutokana na Janusi, na Janusi alikuwa ni mungu wa zamani wa Kirumi ambao wamesherekewa kwa miaka mingi. Sasa baadaye Ukristo ulivyokuja duniani, basi ndo hapo hapo basi sherehe nyingi sana za kipagani, sherehe za kishetani, sherehe za binadamu kukutana na wafu, kukutana na viumbe zilikuwa zinafanyika. Lakini baadaye Ukristo ulivyokuja duniani mwaka 325, sherehe nyingi basi ziliingizwa kwenye dini, zikaingizwa kwenye dini, zikawa sherehe za dini. Wakasema eti ni sherehe za kimungu. Hakunaga sherehe za kimungu, ni sherehe za kibinadamu. Sasa hoja yangu ya msingi ni wazi kwamba nilisema hapo mwanzo kwamba tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, sasa hivi tunaingia mwaka 2023 na 2024, basi Urusi ndiye anayetawala dunia. Bado Urusi ndio anayetawala dunia. Ngoma inapigwa na Urusi, basi wanacheza watu wengine, lakini mpiga ngoma sasa hivi ambaye ameshikilia ngoma ni Urusi, ambaye ameshikilia mpini ni Urusi, ambaye ameshikilia uchumi ni Urusi, ambaye ameshikilia teknolojia ni Urusi, ambaye ameshikilia maisha ya wazungu ni Urusi, ambaye yuko vitani ni Urusi, ambaye ameshikilia pesa za wazungu ni Urusi. Kwa Urusi ndio mpiga ngoma mkubwa, na wazungu basi wao kazi yao kubwa ni kucheza emokide emokide. Bado mambo ni magumu. Nisema wazi kwamba unapoamua kuingia vitani na Urusi unatakiwa uwe umejipanga, sababu Urusi ya sasa mwezi wa 5 mwaka huu na mwezi wa 6, katika moja ya hotuba kuntu ambayo aliitoa Vladimir Putin mwenyewe, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, alisema wazi ya kwamba Urusi ya sasa sio Urusi ya zamani. Urusi ya zamani na Urusi ya sasa ni tofauti sana, ni vitu viwili tofauti. Urusi ya sasa imebadilika. Ni kama vile wanazengo katika wimbo mmoja wameimba wale wasanii wale waimbaji wa Kigoma wanasema kwamba Kasulu ya sasa imebadilika sana. Kasulu ya sasa ni tofauti na Kasulu ya zamani, japo mambo ni yale yale huko Kigoma. Hizo ni nyimbo tu. Sasa Urusi ya leo imebadilika mno. Sasa aliwaambia Putin kwamba msije mkachekacheka mkaichezea Urusi. Urusi ya sasa imebadilika mno, kwa sababu Marekani amekuwa akijipa jukumu la kimungu la kwamba yeye ndo mpanga maisha ya watu wengine. Aliwaonya nchini mwezi wa 5 mwezi wa 6, Putin aliwaonya, lakini pia naona wazi kwamba basi watu hawa Hawakusikia, na kama walisikia basi walisikia kwa upande wa pili. Sasa taifa ambapo mpaka sasa hivi linaongoza dunia ni taifa la Urusi. Urusi ndio anayeongoza dunia tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Sababu kuongoza dunia wanazengo, mtu ananiambia, "Oh, Mpoki unaongea nini? Marekani ndio na kila kitu, ndio mwenye nguvu sasa, ana uchumi na kila kitu." Nikamwambia jamani, kuongoza dunia sio kuwa na jeshi kubwa. Kuongoza dunia sio kuwa na jeshi kubwa. Kuongoza dunia ni kuwa na akili kubwa. Cha kwanza, yani watu wengi hawafahamu, unaweza ukawa na pesa ukawa mjinga tu. Unaweza ukawa una pesa nyingi umepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ukawa mpumbavu tu, kwa sababu pesa pia sio kila kitu. Unaweza ukawa na mali nyingi lakini kuzitumia uwezi. Wewe ni utakuwa ni kwa sababu kuwa na mali nyingi sio kila kitu. Cha msingi kabisa, cha muhimu, cha msingi ni uwe na akili ya kutumia pesa yako hata kama ni kidogo. Uwe na akili ya kuweza kutumia pesa yako vizuri hata kama ni kidogo. Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Kuongoza dunia sio kuwa na uchumi mkubwa. Watu hawali uchumi wa nchi. Kuongoza dunia sio kuwa na GDP kubwa, gross domestic product. Watu hawali GDP. Watu hawaishi kwa GDP. Kuongoza dunia sio kuwa na jeshi kubwa lenye nguvu, hapana. Watu hawali jeshi lako. Kuongoza dunia sio kwa basi wewe ndio unajifanya ndio Mungu ndio kilanja kuvamia vamia kila nchi kama Marekani amevamia mataifa 85. Sio kuongoza dunia. Kuongoza dunia sio kuwa na sina intelligence kubwa ujasusi CIA, hapana. Hivyo ni vitu vitofauti. Kuongoza dunia ni kuwa na akili kubwa, kuwa na akili kubwa na kuwa na rasilimali nyingi na kuwa na uwezo wa kutumia rasilimali zako na sio kupangiwa na mtu. Unakuta mtu ana rasilimali nyingi kama Afrika. Angalia Kongo, ana kila kitu, lakini Wakongomani wanaishi kwa filimbi za Ufaransa, kwa filimbi za Marekani. Ama Afrika kwa ujumla, Afrika tuna kila kitu, lakini Waafrika tunaishi kutegemea mzungu kila kitu. Yani Mwafrika toboe lazima ashirikiane na mzungu. Ndio mtego ambao tumewekwa, watu wengi hawafahamu. Ndugu yangu Mgonja aliniambia, Mgonja alikuwa anashangaa sana. Mgonja akaniambia, ndugu yangu Mpoki, hivi unafahamu ya kwamba yani Afrika kila kitu kipo chini ya mzungu. Kila kitu kipo chini ya mzungu Afrika. Na ndio maana wa Afrika ni ngumu kutoboa, aliniambia Mgonja. Alinitumia message Mgonja mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022, sema kwamba Mpoki, unajua kwamba ndio maana Waafrika wengi hatutoboi, na ili Mwafrika atoboe, ukiona Mwafrika yoyote yule ukiona ametoboa kimaisha, amepiga hatua kimaisha, kafanikiwa pakubwa, amekuwa bilionea, fahamu ya kwamba mtu huyo basi atakuwa kwa namna moja ama nyingine anashirikiana na wazungu. Kama mzungu lazima aje Afrika, awekeze Afrika ama aingie mkataba na wewe katika jambo lolote lile, alafu wewe akupe 10% afu yeye abaki na 90%. Kwa nini Waafrika toboi? Maana ni kwamba ili Mwafrika toboe ufahamike ulimwenguni, lazima eti uingie mkataba lazima na wazungu, na wazungu lazima wanufaike kupitia wewe, ndo utatoboa. Nje hapo huwezi toboa. Labda utoboe masikio kama alivyoimba baadhi mmoja ya msanii mmoja kwamba watu wengi mtaani walidhani watatoboa lakini waliishia kutoboa masikio. Sasa yangu mimi mengine ni mengine kwamba Urusi ndio anayeongoza. Urusi ana rasilimali, kwamba kuongoza dunia ni ile hali ambayo unakuwa na rasilimali zako na unakuwa na akili kubwa ya kuweza kuzitumia rasilimali zako kwa faida ya wananchi wako pasina kupangiwa na mtu mwingine yoyote yule. Huko ndo kuongoza dunia. Oh, tulifikiria kwamba kuongoza dunia ni kuwa na jeshi kubwa. Na nilikuwa wameandika huko kwenye makablasha wameandika huko Marekani ndio na jeshi kubwa, Marekani ndio na uchumi mkubwa. Wanakula uchumi. Watu hawali uchumi, alisema Patrice Otieno Lumumba Kenya kwamba people do not eat GDP. Watu hawali GDP yako. Na unaona wazi kwamba sasa hivi umoja wao wana kila kitu, lakini mbona wanapigwa vitani? Jiulize bajeti ya NATO. Bajeti ya NATO peke yake, bajeti ya NATO peke yake, umoja huu ambao ulianzishwa 945, bajeti yake peke yake ni trilioni moja hivi point. Hiyo yani bajeti ya NATO ni trilioni 1 point. Yani bajeti ni kubwa kuliko Urusi. Bajeti ya Urusi na hizi ndio mwaka huu imeongezeka kama sikosei, imefika kwenye 90 na kitu. Bajeti ya Urusi mpaka inaingia vitani ilikuwa ni bilioni 65 pesa za Kimarekani. Bajeti ya China ni bilioni 300 na upuuzi. Bajeti ya Marekani ya ulinzi na usalama ni bilioni 800. Umeona? Lakini angalia sasa hivi, changanya Marekani, changanya Umoja wa Ulaya, Wote hao wanashindana na mtu ambaye bajeti yake ni bilioni 65. Wanampolampola, mtu mwenye bajeti ya bilioni 65 anasumbua Ulaya. Mtu mwenye bajeti ndogo anasumbua dunia. Mtu mwenye bajeti ndogo anamshinda mwenye bajeti kubwa vitani. Ndio maana Marekani ametoa kila aina ya pesa mpaka sasa hivi. Niliwaambia mara ya kwanza, mpaka sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine au vita vya Urusi na Marekani vimegharimu bilioni 300. Bilioni 300 ndio gharama ya vita ambayo ni sawasawa na bajeti aliyotumia Katari kuandaa kombe la dunia, ambayo bilioni 300 ni sawasawa na bajeti ya ulinzi na usalama ya China. Lakini pia Ukraine imeingia hasara ya trilioni 2, sio trilioni 1. Zelensky kama unavyomwita Santiago ama Zelensky, yeye anasema kwamba ili Ukraine irudi katika hali yake ya kawaida, Ukraine wanahitaji trilioni 1, lakini mimi nasema kwamba Ukraine anahitaji trilioni 2 mpaka trilioni 3 ili nchi ikae sawa, kwa sababu nchi imeharibiwa na inaendelea kuharibiwa kila siku, na huwezi jenga nchi ndani ya siku moja, na ndio maana Marekani anapiga kelele. Na sasa hivi Biden ameomba bunge la Marekani limpe bilioni 37 tena, na bunge lijapitisha bunge, kwa sababu mtoto wa Marekani anakumbwa na kashfa ya rushwa, na Biden ni moja ya kiongozi ambaye ni mla rushwa mkubwa ulimwenguni. Biden, serikali ya Biden hii ya sasa hivi ni moja ya serikali ambayo inaongoza kwa rushwa duniani kwa sasa. Wengi wengi hamfahamu. Kwa hiyo anayeongoza dunia ni Urusi, ndo anayepanga auzaji bidhaa zake. Unapokuwa na uwezo wa kupanga na kupangua, Urusi ndo mwenye uwezo wa kupanga auzaje mafuta yake, auzaje gesi yake, auzaje nafaka zake, anapanga mwenyewe, hamna anayempangia. Lakini watu wengi wafahamu kwamba unapofika hatua ya kuwa na uwezo wa kujipangia mwenyewe unavyotaka wewe, pasina kuingiliwa, pasina kusikiliza kelele za manyang'au, tayari mpaka wewe hapo ndio unatawala dunia. Kwa maana ni kwamba Urusi ndio anayepanga, sio Marekani tena. Lazima wazo kwamba kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili, anayetawala dunia, anayeongoza dunia kwa sasa hivi ni Urusi, ndio anayetawala dunia. Wengi ndio wanasema oh, waongozi dunia na nini, kwa sababu yeye ndio anayeamua. Marekani hampangii tena Urusi. Marekani hampangii tena Urusi, isipokuwa Urusi anapanga yeye anavyotaka yeye. Ndio maana anaweza kaamua aendelee na vita ama aache. Anaweza kaamua, anaweza akafanya anavyotaka yeye. Na Umoja wa Ulaya hawezi kumuingilia Urusi hata siku moja. Kuingia Urusi ama kuivamia Urusi basi ni kujitumbukiza mwenyewe kwenye mdomo wa mamba. Ndivyo hali jinsi ilivyo na ndivyo hali itakavyokuwa. Na Urusi amesema kwamba hawataki mazungumzo na kichapo kinaendelea mwanzo mwisho. Kichapo kinaenda mwanzo mwisho, hakuna cha mazungumzo. Amesema kama mnataka mazungumzo basi muyatambue majimbo yote manne. Yaani kama Marekani, Umoja wa Ulaya na Zelensky wakubali ya kwamba majimbo yote manne, kwa maana kwamba Zaporizhzhia, Kherson, yote hayo, Donetsk, Luhansk, majimbo yote hayo ni majimbo ya Urusi. Wakishakubali sasa kwamba majimbo ni ya Urusi, ndipo basi wataingia kwenye meza ya mazungumzo, watazungumza, watayamaliza na vita vitaishia hapo. Lakini kama Marekani na Umoja wa Ulaya hawatayatambua majimbo manne yale yote ambayo Urusi ameyachukua, ambayo Urusi anasema kama majimbo hayo ni ya kwake kwa asili, basi tegemea kama vita endelea. Niliwaambia mwanzo kwamba mwezi wa 11 ndio mwezi ambao ulikuwa unatupa picha kwamba nani anasonga mbele, nani anarudi nyuma, na mpaka sasa hivi mshaona kwamba anayesonga mbele ni nani, japo wanazengo Manyangu hawa ama manyang'au wanajipanga kuisapoti Ukraine tena 2023, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba Urusi yuko mbele ya muda. Mpaka sasa hivi Urusi yuko mbele ya muda na mambo yamekuwa ni magumu vibaya mno, wazungu hawaamini kile wanachokiona. Basi wanazengo, niwakumbushe tu kwamba kitabu chako cha Nyakati Ngumu, kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa viongozi wa Afrika kipo sokoni, na kitabu cha Chimbuko la Ustaarabu pia kipo sokoni.